Tumeona pia Wakenya kama vile Wakenya wanatutafuta.
Tafuta ubaya.
Naona hii vuta ni kuvute Kenya, tunanunua tiketi, tunataka msijaze uwanja, mfungwe na Morocco, sijui nini, mara tena tunawatamani katika hatua ya
Ya finali, nusu finali, okay.
nusu fainali, mara fainali. Maneno ni mengi hapa.
Ya taifa la Kenya wanajivunia na wao pia ambacho wamekifanya. Unaona hii nguvu ambayo wanaipata ya wao kuwa na sauti dhidi ya timu mbalimbali especially Tanzania ni kwa sababu walichokifanya kwenye hatua ya makundi ni kitu kikubwa sana. Wakiwa ni moja ya mataifa wenyeji katika CHAN ambao wamemaliza hatua ya makundi katika kilele. Kwa maana yake wao pia lazima wawe na hiyo nguvu ya kuzungumza. Na hiyo nguvu ya kuzungumza wanaipata vipi? Kwa sababu wanaona mashujaa wao uwanjani wanapopambana kupata matokeo. Kundi lao lilikuwa ni gumu, hilo wala halifichiki. Kupata matokeo dhidi ya hayo mataifa ambayo wamecheza nayo especially Morocco na DR Congo, ambayo nakumbuka niliwahi kukiri hapa kwamba ni taifa ambalo nalihofia sana katika haya mashindano DR Congo, kulingana na vipaji walivyokuwa navyo na determination ya kutafuta matokeo ambayo waliokuwa nayo.
Kongo, Morocco.
Lakini Kenya waliweza kupambana vyema dhidi yao na wakafanikiwa kuvuka hadi robo finali. Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza, lakini maneno mengi nje ya uwanja huwa hayawezi kupa matokeo yoyote. Tuje uwanjani tuoneshane uwezo. Kwa hiyo tutakapokutana nao wajiandae ipasavyo, kwa sababu timu yetu kwa sasa hivi ilipofikia sio timu tena ya kuanza kuzungumza maneno mengi, ni timu ambayo inafanya vitendo uwanjani.